Ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani, kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo, na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa better, kahawa inalipa better, fertilizer nimeteremsha chini, maziwa inalipa better. Sio ndio mtihani? Mliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Muliniambia nipange mambo ya afya. Mambo ya afya ndio hii. Hakuja kuwa na watu milioni 21 wamesajiliwa katika mpango ya afya. Kufikia sasa, jana watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa program ya SHA. Ile zamani ya NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million, na hii mpango itafikia kila mtu. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya kama sisi ambao tuko na kazi, ambao tuko na uwezo. Even those who cannot afford will have a universal health cover. So wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani, wasiongee tu hivi. They must have a plan and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. So usikuwe na wasiwasi.